Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tumeshamaliza funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa tunayoyatizama katika maisha yetu, je, hii Ramadhani imetupa sisi faida? Hii Ramadhani imetutimilizia yale malengo aliyoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Au imekuwa kama vile mchezo tu wa mpira? Tumeingia, tumetoka, tumeingia, tumetoka, mule ndani kelele chungu mzima, lakini wakitoka watu kila mmoja ana lake. Je, saumu ya Ramadhani Allah amesema la'allakum tattakun, la'allakum tattakun. Je, hiyo takwa imepatikana? Na kwa nini Allah akasema la'allakum tattakun? Kwa nini Allah akasema ili mpate kuwa wacha Mungu muwe na takwa? Kwa nini? Kwa nini? Iko sababu maalum eti. Iko sababu maalum. Leo tunaona watu wanaamrishwa kula lishe, watu wanaamrishwa kula chakula chenye lishe, yani chakula kizuri chenye nguvu, apate protein, apate carbohydrate, apate vitamin, apate hii na hii wanaita wenyewe, wanaita chakula cha lishe. Yani watu wale vyakula hivi. Sasa kwa nini watu wanaambiwa wale vyakula vya namna hii? Kwa nini? Tukishajua sababu basi tutajua vile vile Allah kwa nini amesema la'allakum tattakun. Hii takwa ina faida gani? Makusudio ya takwa ni nini? Tukipata takwa kuna faida gani? Je, aliyekuwa na takwa na asiyekuwa na takwa wana tofauti gani? Watu wanaamrishwa wale chakula chenye lishe, yaani chakula chenye nguvu, chakula chenye kila kitu ndani yake. Haya, wakishakula iwe vipi? Wanaamrishwa wale vyakula ili wanaamrishwa wale vyakula vyenye lishe ili wapate nguvu za kuitekelezea dunia yao. Sababu ya kuambiwa watu wale lishe, wale vyakula vizuri, watoto wawe na lishe ili wapate kukua, watu wazima wale lishe ili wapate na nguvu. Wakishapata nguvu iwe nini? Faida ya lishe yaani ni kumfanya mtu kuwa na nguvu. Akishakuwa na nguvu iweje? Aweze kufanya muamala wa maisha yake ya kidunia. Mtu ambaye hana lishe ya kutosha ndani ya mwili wake si rahisi kufanya muamala mzuri katika maisha yake ya kidunia. Atakuwa na mapungufu ya nguvu, atakuwa na mapungufu ya mwili wake kuvumilia mambo ambayo yanayotakiwa ayavumilie katika maisha yake ndani ya afya yake. Kwa hivyo lishe, faida kubwa watu waambiwa kwa lishe ili wapate kuamilia kazi zao, waamilie kazi, waweze kufanya kazi vizuri. Lishe kazi yake ni kumtilia mtu nguvu. Ikishapata ile nguvu sasa akaweza kuitumikia dunia yake kama vile inavyotakiwa. Akishakuwa na lishe vizuri ataweza kwenda shambani kulima, ataweza kwenda baharini kuvua, ataweza kwenda kazini kufanya lishe. Lakini akipungukiwa na lishe anakuwa hawezi kushughulikia dunia yake. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kasema la'allakum tatakun, ili mpate kuwa na takwa. Ina faida gani takwa? Tukishakuwa na takwa ili iweje? Tushakuwa na takwa, tukishakuwa sasa watu wana takwa, yani sasa watajenga nguvu zao, watajenga nguvu zao kiroho, watajenga nguvu zao za kiroho, watakuwa wanatakwa. Wakishakuwa na takwa, watajenga nguvu zao za kiroho. Kwa hivyo zikishakuwa kaa vizuri zile nguvu za kiroho, yani uchamungu ukiwa upo wa kutosheleza, mtu huyu inatarajiwa la'allakum tattakun, ili mpate kuwa na takwa. Akishapata takwa ataweza kuihudumia dunia yake, ili awe na nguvu ya kuihudumia dunia yake, na ili awe na nguvu pia ya kuihudumia akhira yake. Takwa ndio kazi ya takwa. Kazi ya lishe ni kumpa mtu nguvu ili atekeleze vyema katika maisha yake ya kidunia. Lakini takwa Akishakuwa nayo huyu mtu ana takwa, basi ataweza kuyafanyia amali maisha yake ya kidunia na ataweza kuyafanyia amali maisha yake ya akhera. Kama mtu hana takwa, basi atakuwa hawezi kuifanyia amali njema maisha yake ya kidunia. Yataharibika tu. Kama hana takwa atalewa, atazini, atafanya kila kitu. Kwa hivyo ataiharibu, hata kama anakulalishe, hata kama analishe, lakini kama hana takwa ataiharibu dunia yake. Kwa sababu gani? Ataingia ndani ya ulevi, ataingia kwenye uasharati, ataingia katika kuua watu, ataingia kwenye uchawi, ataingia kwenye fisadi mbalimbali. Lakini akiwa ana takwa sasa, huyu mtu anatarajiwa ataweza kuimalia dunia yake na ataweza kuiamalia vizuri akhira yake. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema la'allakum tattakun, ili muwe na takwa. Kwa hivyo mwezi huu umekuja wa Ramadhani, tushamaliza tayari, tumemaliza Ramadhani, na aliyepata takwa atajulikana katika sasa. Baada ya kumaliza Ramadhani sasa tumeingia mfungo mosi. Aliyepata takwa huku nyuma katika mwezi wa Ramadhani sasa ndo atajulikana, na aliyekosa takwa basi vile vile sasa ndo atajulikana. Takwa haipimwi wakati wa mwezi wa Ramadhani, bali takwa inapimwa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kumalizika. Sasa kuna watu kabla ya Ramadhani walikuwa na mizigo yao, walikuwa wanalewa sana, wanazini sana, wanafanya machafu sana, wanavuta bangi sana, wanaua wenzao sana, yaani kila maovu wao wanayafanya kwa wingi tu, kwa wingi tu. Allah kaleta takwa ili watu waimarishe nyoyo zao, waimarishe nyoyo zao, waimarishe roho zao, ili waweze kusimama vizuri na waweze kujisawazisha katika kule walikotoka. La'allakum tattakun, ili tuweze kuwa na takwa. Kwa hivyo elewa sababu kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema watu wawe na takwa, kama vile walivyosema watu wa kidunia, na Mwenyezi Mungu anasema hivyo hivyo. Bwana Mtume anasema, yani yule mtu mwenye asema Muislamu mwenye nguvu anapendeza zaidi mbele ya Allah kuliko Muislamu dhaifu. Nguvu inapatikana wapi? Inapatikana katika lishe. Akipata lishe sawa sawa mwanadamu atakuwa ana nguvu za kutosha. Kwa hivyo akiona nguvu za kutosha, mashallah, itakuwa sasa nguvu zake yeye ataweza kuimarisha dunia yake kwa nguvu zake. Lakini sasa atashughulikia dunia tu. Lakini kazi ya takwa ni kumfanya mtu aweze kuimaria maisha yake ya kidunia, maisha yake ya kiakhera, ya kiroho, maisha yake ya kiakhera. Kwa hivyo kuna tofauti baina ya lishe na kuna tofauti baina ya takwa. Lishe inamfanya mtu awe na nguvu za kuyamalia maisha yake ya dunia, lakini takwa inamfanya mtu awe achunge, anufaike, ainufaishe yeye, anufaishe yeye na ainufaishe dunia na anufaishe walioko ndani ya dunia kupitia takwa. Kwa sababu gani? Akisha kuwa na takwa tayari ataimarika kwanza yeye mwenyewe, ataimarisha maisha yake ya kiroho, ataimarisha na maisha yake ya kiakhira, na wala maisha yake ya kidunia hawezi kuharibika kama ana takwa. Lakini ikiwa ataimarisha maisha ya kidunia tu, yaani kwa lishe peke yake, basi huyu mtu hawezi kufanikiwa. Kwa hivyo tutambue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema la'allakum tattakun, ili mpate kuwa na takwa. Sasa faida ya takwa ni ipi? Faida Allah ametuletea takwa ili tuweze kuimarisha maisha yetu ya kidunia kwa kupitia takwa. Mtu akiwa ana takwa hawezi kuharibu maisha yake ya kidunia kwa kunywa pombe, kwa kulewa, kwa kuzini, kwa kufanya mambo ya ajabu, kuua watu. Hawezi mtu mwenye takwa. Hata akawa ana nguvu, manake lishe imemtia nguvu, lakini dunia haitopata hasara kupitia kwake. Lakini ikiwa hana takwa, hata na yeye lishe yake ni nzuri, basi nguvu yake ile itamfanya aweze kuchukua haki za watu, aweze kuvuta bangi, aweze kulewa, aweze kuua watu, aweze kukosa heshima na adabu. Hii ndio kazi yatamtokea hayo. La'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Tukishakuwa wacha Mungu, basi hapana shaka yote, hata kama lishe nzuri, hakuna matatizo, watu watatengeneza dunia yao na watatengeneza akhira yao.
Kwa hivyo aliposema Allah la'allakum tattakun, ili tupate kuwa wacha Mungu, basi anakusudia tutakapokuwa wacha Mungu basi tutatengeneza dunia yetu na tutatengeneza akhira yetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.